Kijiwe chetu cha CCM hapa Mpiji tuhakikishe kwamba tunafuta swala la uhalifu kutendeka katika eneo hili. Bodaboda tushirikiane, sawa eh? Wahalifu wa bodaboda wako aina mbili. Kuna hao wanashiriki kwenye matukio ya uvunjaji wa majumba, watu wanavunja majumba, wanabeba TV na vitu vingine, mnawabeba.
KM Online TV.
Picha mbaya sana, sababu sisi ni wapambanaji, imetuuma sana. Naona kama tunapokuja ofisini tunakuta ofisi zimevunjwa, inakuwa inauma sana, tunarudishwa nyuma kimaendeleo. Miongoni mwa watu ambao tuliibiwa juzi, ambao vibaka walipita katika paa la nyumba wakaanza kuingia ofisini kwangu na pia wakanibia. Mimi namshukuru sana Bwana OCD na wenzake kwa kuweza kutembelea Mpiji Magohe. Nafikiri hii changamoto itaweza kutatuliwa, na pia nilikuwa naomba OCD kama itawezekana ataweze kutujengea kituo kidogo cha polisi ili tuweze kukabiliana nao vibaka.
Jina langu naitwa Saidi Suleiman Diuchile, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mpiji Magohe. Changamoto kubwa ya hapa kwamba ni kipindi hiki cha muda mchache tu ambacho nyumba karibuni 4-5 za hapa zimeweza kuibiwa, kukata bati juu na kuingia kuweza kuiba, lakini sio mali zile, labda simu na vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo na imani kabisa kutumia kijiwe hiki cha bodaboda, kwa sababu wengi uwezi wao wanapatikana kuanzia eneo hili. Kuna uongozi hapa. Sasa kwa kutumia nafasi hii kwamba nimwombe Mheshimiwa Afande, kwa sababu kuna uongozi hapa, wapewe mamlaka ya kutosha kwamba bila kumuonea mtu aibu wala huruma, kama anaonekana anahusika kwa namna moja au nyingine, akamatwe afikishwe katika vyombo vya sheria. Lakini pia kama alivyozungumza, vikundi vya ulinzi na usalama vilikuwepo vinalega kwa sababu watu hawataki kulipa. Nasi tunasema kwamba tutawashughulikia watakaokataa kulipa, tutawapeleka ili waweze kuwashughulikia. Pamoja tuna kipindi kigumu ambacho tunakwenda sasa kwenye uchaguzi, lakini hamna jinsi, lazima tufanye hivyo. Magohe una wananchi 19,643, ni wananchi wengi sana. Hivi vijiwe vya bodaboda unavyoviona viko kama 6 au 7, na nikiwaita bodaboda peke yao ambao wako katika vijiwe wanafika 300. Niseme huko kwingine kote kuko salama, tatizo kubwa liko hapa. Seme tu nitoe taarifa kwamba Mheshimiwa OCD pamoja na polisi kata Inspector Kaaya kwamba sasa tuwape rungu hao ambao viongozi wa eneo hili ambao ni viongozi wa pikipiki, kwamba chochote kinachoonekana kwamba mtu ni mhalifu na mtu anakesha hana sababu za kukesha, basi ashughulikiwe kikamilifu. Mimi nadhani tutakuwa tumeondoa wizi au tumepunguza, lakini hata hivyo bado tuna task force ambayo tumefanya. Tunamwahidi Mheshimiwa OCD kwa hiki kilichotokea ategemee tu kupata mafanikio mazuri, kwa sababu hatuko kimya. Yaani huo wizi unatokea ni nearest wizi, yani karibu kabisa na ofisi yangu ya serikali ya mtaa. Sasa ukiangalia na sisi tukiwa kimya inazidi kutuchafua. Kwa hiyo tunamwahidi kwamba lazima tutafanikiwa kwa hiki ambacho tunachokifanya.
Na yanagusa vitu vyetu tulivyo navyo, yanagusa familia zetu, yanagusa mambo mengi ambayo tulionao eneo letu. Lakini tuwe wamoja, tupange mikakati kazi ili kuhakikisha watuingilii. Sasa hivi wanatoboa juu wanaingia, mwisho wa siku watatuingilia na sisi, itakuwa aibu hiyo. Kwa hiyo tujitahidi sana angalau kuweza kudhibiti.
Tutakutana wenyewe, tutajadiliana na aidha tukaamua kuchangisha michango, tutafute hata Wamasai ambao sisi tunaweza kuwa tunawamudu kila mwezi kuwalipa gharama, wao wanaingia kwa shifti, wanatulindia frame zetu. Lakini swala la wao walinzi shirikishi tunaomba tuachie tu.
Batista Kiduko, niko Mpiji Magohe. Kweli juzi nilibiwa jiko. Mara nyingi tu nikikuta ofisini pale, mara siku nyingine nakuta kumebomolewa, saa nyingine unakuta kimeibiwa hivi, majiko yako nje hivyo. Lakini kwa juzi nimeibiwa jiko la gesi. Ni kwamba mtu hakubomoa, sijui alifungua mlango, sijui alifanya nini, hiyo nisielewi. Nikawa nimeibiwa jiko. Kwa hiyo ninaomba jamani, Mpiji Magohe tushirikiane kwa sababu tunapata shida. Alafu tunafanya biashara, saa nyingine tunarudi saa 5, watu wanatuvamia, unakuta saa nyingine watu wametangulia mbele. Unarudi tena chama tena kusema ngoja nikaangalia angalia mtu apate kunisindikiza. Kwa hiyo naomba jamani ushirikiano, kama kuna msaada wote tupate msaada Mpiji Magohe, tunaumia. Wakina mama tunahangaika lakini wanatufelisha. Tunaombeni msaada kwa kweli.
Jina naitwa Juma Ali, ni katibu wa bodaboda Mpiji Center.
Kwa nini kituo chenu kinahusishwa kwamba ndio chambo ya uhalifu hapa mjini?
Kwa sababu lazima kihusishwe hivyo, kwa sababu uhalifu unatokea maeneo haya hapa hapa tunapofanyia kazi, na sio kama sisi pia tunafurahia kitu kama hichi.
Kwa hiyo kinachotakiwa tu ni ushirikiano kati yetu sisi bodaboda pamoja na uongozi wa serikali ya mtaa na jeshi la polisi. Tukishirikiana ipasavyo, mimi naamini hatuwezi kushindwa katika jambo hili. Kwa sababu kama kuna vituo vyote na vimeweza kukaa kwenye mstari, kwa nini kituo hichi kishindikane? Namaanisha uongozi wa serikali ya mtaa pamoja na sisi ofisi ya bodaboda na tukiambatana na jeshi la polisi, ushirikiano wetu tunaweza kuua masuala ya uhalifu, mtu kuibua simu, yani vitu vyote vinaweza, matukio haya yakapotea. Lakini ushirikiano ukiwa mchache, hivi vitu bado vitaendelea. Umeona, tukiwa kama sisi hatupewi ushirikiano wa kutosha, basi haya mambo yataendelea. Ila kama ushirikiano utakuwepo, tunapotoa taarifa, taarifa zinafanywa kazi kwa wakati, mimi naamini hakuna kitu kinachoshindikana. Inatakiwa zile taarifa sisi tukizifikisha, basi zifanyiwe kazi. Hata kama zinafanywa kazi kwa muda, lakini zifanyiwe kazi. Naweza tukapeleka taarifa serikali ya mtaa, basi serikali ya mtaa naye ichukue jukumu lake kama uongozi pamoja na kushirikiana na jeshi la polisi.
Afande, karibu sana. Unaowaona hapa ni wananchi wa Mpiji Magohe, shina namba 4 au kwa jina lingine tunaita Mpiji Center au CCM.
Jaji wangu hapa pamoja na majukumu mengine ambayo ni wajibu wangu kama mkuu wa polisi wa wilaya kuhakikisha kwamba wilaya hii inakuwa salama bila matukio ya uhalifu, ni kuja kuongea na ninyi kuhusiana na matukio ambayo siku chache zilizopita nimeyashuhudia hapa kwenu. Kuna matukio ambayo yameripotiwa ya uvunjaji wa maduka, lakini si matukio ya uvunjaji wa maduka peke yake. Kuna matukio mengine ambayo huwa kuna udokozi unafanyika kwenye majumba yetu, si ndivyo? Sasa sijui wale wanaofanya matukio tunawafahamu? Ni ngumu kujibu, si ndivyo? Wafanyabiashara wa hapa naomba wanyoshe mkono, wenye maduka na biashara nyingine nyingine. Swala la kwanza hapa naambiwa kuna mlinzi katika biashara zenu. Walinzi wako wangapi? Mama unje usaidie.
Beatrice Edward Materu, kwa jina lingine naitwa Mama Sele. Hapa tuna mlinzi mmoja tu kwa upande wa kwangu hapa.
Na upande wa huko?
Upande wa huko sijajua.
Okay. Upande wa huku kuna mlinzi au ndio huyo mmoja wafanya biashara? Yaani senta yote hii mlinzi mmoja. Na wafanyabiashara mnaona ni sahihi kwamba jambo hili linawezekana mlinzi mmoja akalinda eneo lote? Tutajadiliana nini kifanyike. Lakini nadhani swala la kuweka mlinzi mmoja katika biashara zote hizi biashara ni kubwa, si ndivyo? Na tupo wengi sana hapa. Swala la kuweka mlinzi mmoja naweza nikalitafsiri kwamba la kwanza aidha ni ubaili au kutothamini vitu ambavyo tunavyo. Ni kweli kwamba jukumu la kuwalinda raia na mali zao ni la jeshi la polisi. Lakini je, polisi wapo wa kutosha kulinda kila mmoja sehemu yake? Sinafahamika wazi kwamba polisi hawezi kutosha kulinda kila mmoja sehemu yake. Lakini jukumu la kwanza la mwananchi yote au Mtanzania yote ni la kuhakikisha kwamba yeye anakuwa salama. Lakini sio kuwa salama tu nyumbani kwako, hata mali ambazo unamiliki ni wajibu wako kuhakikisha kwamba zipo salama. Sasa kama tunafanya biashara kubwa namna hii ambayo inatufanya tufanye maendeleo mengine, tujenge nyumba, tusomeshe watoto na maendeleo mengine, alafu tunaweka mlinzi mmoja tu, tena hana silaha, alafu ndio huyo huyo alinde kila siku, hakuna kupumzika. Nadhani hapo tunakosea. Ni wakati sasa tuamue watu wote kwa pamoja, wafanyabiashara, nazungumza na wafanyabiashara kwamba tuweke mkakati wa kuwa na walinzi wa kutosha ambao wanaweza wakalinda usiku mmoja kwa pamoja, lakini vile vile wapeane shift ili mtu asichoke. Huwezi kusema mtu mmoja tu alinde kuanzia kule mpaka kule hospitalini kule ambao kuna maduka, ashuke chini kule kuna baa. Lazima watu wanaweza wakamfanyia timing, anazunguka anaenda kule huku anafanya kazi. Wengine wakimwona anakuja wanapeana ishara, wanafanya nini? Wanaondoka. Kwa hiyo swala la mlinzi mmoja, wafanyabiashara hatufanyi sahihi. Tubadilike, tuweke mkakati wa kuhakikisha tuna walinzi wa kutosha ambao tutawalipa sisi wenyewe. Lakini swala la pili, kuna bodaboda hapa, si ndivyo? Hebu naomba bodaboda mnyoshe mikono juu. Mwenyekiti wenu yuko wapi?
Karibu. Una bodaboda wangapi
Ni karibia 160.
eneo hili hapa?
Ndio.
Wanaokesha ni wangapi?
Hawazidi 15.
Kwa hiyo tuna uhakika kwamba kila siku kuna bodaboda 15 wanakesha eneo hili, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Eti nyewe watu wa bodaboda, maafisa usafirishaji, hebu njoo wewe.
Kama Mtiga, Ramadhani Mtiga. Wanaokesha mzee wangu siwezi kuwaongelea sana au kuwaekea manane, wana anaekesha mtu fulani, mtu fulani na mtu fulani.
Taje idadi tu, usitaje mtu.
Kweli inaweza kufika hata watu 20, 30, lakini sasa inategemea na mtu jinsi alivyofanya kazi.
Kila siku.
Kuna siku mchana mtu haelewi, bado hajapata hesabu mzee wangu. Inabidi usiku tu mtu aendelee kufanya kazi. Inafika labda hadi saa 7, saa 8 ujosha kesha hapo mzee wangu. Au sio?
Sahihi.
Labda tukio linakuja kufanyika saa 10 au saa wapo wanaokesha zaidi.
Wapo wanaotoboa.
Ila kwenye saa 8 wapo ambao walikuwa mpaka saa 8 na wanaondoka saa 8 hiyo hiyo.
Sawa.
Ila tukio linaweza kufanyika saa 10 wote tusiweze kujua mzee wangu.
Nashukuru kwa mchango wako. Ni kweli kwamba katika kukesha kila mmoja ana namna yake ya kukesha, lakini siku zote tuna uhakika wapo ambao wanakesha kuanzia jioni mpaka wanatoboa asubuhi. Hiyo wapo. Lakini sasa kwa nini uhalifu unafanyika hapa, maduka yanavunjwa na nyie mpo? Watu wa bodaboda, unataka kusema hamwafahamu hao wezi? Tukisema labda bodaboda mnaokesha ni sehemu ya uhalifu, tutakuwa tunakosea?
Tunaweza tukabeba kesi mzee wangu na tunaweza tukakataa.
Lakini tayari ushabeba lawama, si ndivyo? Tayari ushabeba lawama kwa sababu upo hapa afu mpo wengi na wezi wanapita hapa, mnaona watu wanapita usiku, maduka yamefungwa, wanafanya shughuli gani? Kama unavyosema kwamba wewe jukumu lako ni kutafuta wateja upate pesa yako, si ndivyo? Lakini kuna matukio ambayo yakitendeka, naamini kwa namna moja au nyingine lazima utakuwa na mashaka kwamba huyu lazima kuna kitu anafanya ambacho sio halali, si ndivyo? Sasa wajibu unaokuja ni wa wewe kama bodaboda kutoa taarifa za uhalifu. Tunaelewana eh? Kama umemwona mtu mkawa na mashaka naye mkaamua kumweka chini ya ulinzi mkakabidhi kwa viongozi, ni sahihi, kwa sababu raia yote anaruhusiwa kisheria kumkamata mtu ambaye anahisi au anatambua amefanya kosa. Sheria inamruhusu kabisa, ile kanuni ya mwenendo wa makosa ya jinai inaruhusu raia kufanya nini? Kukamata mtu ambaye amefanya kosa mbele yake. Lakini mtu yote ambaye una mashaka na mwenendo wake, hasa hizo nyakati za usiku, kumweka chini ya ulinzi bila kumbugudhi, bila kumpiga, kwa usalama, ukamkabidhi kwa viongozi au ukatupigia simu polisi tukaja kumchukua kumhoji, ni sehemu mojawapo ya kutimiza majukumu yako. Kwa sababu kama unakesha hapa, uhalifu unafanyika, sisi polisi na hata watu raia wengine watakuwa na notion kwamba bodaboda wafanya nini, ni sehemu ya hao wahalifu, si ndivyo? Lakini ili kuondoa hiyo notion kwamba bodaboda anashiriki kwenye uhalifu, ndio hiyo ya kufanya nini, kutoa taarifa za uhalifu. Umeshindwa kumkamata, toa taarifa, tutatoa namba zetu za simu. Lakini bahati nzuri mmesema kwamba mkaguzi wa kata hapa mnaye na huwa anashiriki na ninyi. Nilikuwa ni wajibu wenu sasa kumwambia kwamba kuna watu fulani na fulani na fulani huwa tunawaona usiku wanazunguka haya maeneo, na jana uhalifu umetendeka na tulimuona mtu fulani kuanzia saa fulani anazunguka, huenda ndio yeye ameshiriki. Hapo utakuwa umetoa taarifa na yule mtu akihojiwa tutaweza kupata ya kuanzia. Tumeelewana eh? Boda boda tumeelewana? Tunaelewana? Hatutaki kuwatuhumu kwamba nyinyi ni wahalifu, lakini najua mnafanya shughuli zenu halali za kujipatia kipato. Basi tushiriki katika jukumu la ulinzi, na jukumu lenu kubwa la kwanza ni kutoa taarifa za wale watu ambao mnajua ni wahalifu. Na kuna ukweli ambao upingiki miongoni mwetu bodaboda tuko wahalifu. Uongo? Bodaboda ndani yetu tupo, kuna wahalifu. Wahalifu wa bodaboda wako aina mbili. Kuna hao wanashiriki kwenye matukio ya uvunjaji wa majumba, watu wanavunja majumba, wanabeba TV, na vitu vingine, mnawabeba. Kwa sababu wale watu wakija sio kwamba wanaondoka hivi hivi, wanawategemea ninyi. Aidha ukiwa unajua au hujui. Kwa hiyo kama unajua au labda uko hujui mtu akakodisha, ni wajibu wako sasa kutoa taarifa kwamba nilikodiwa na mtu fulani, tukaenda mpaka sehemu fulani, alibeba kitu fulani, umeelewa?
Ili huyo mtu afuatiliwe. Lakini la pili, mnyewe huwa mnaenda mnashirikiana na wezi, mnafika kwenye majumba, vitu vinaibiwa, mnaondoka navyo. Sasa hiyo sio sawa. Tunaelewana eh? Bodaboda tuwe walinzi wa, yani sisi wenyewe tuwe walinzi wa wenzetu. Tunaelewana? Kwa sababu hii kazi inabidi iheshimiwe, si ndivyo? Inawapa riziki zenu. Mnalinda, mnajenga, mnatunza familia, mnasomesha, mnajenga kwa ajili ya nini? Ya bodaboda. Sasa ni kazi kama kazi nyingine, inatakiwa iheshimiwe. Kwa hiyo katika kijiwe chetu cha CCM hapa Mpiji, tuhakikishe kwamba tunafuta swala la uhalifu kutendeka katika eneo hili. Bodaboda tushirikiane, sawa eh? Bodaboda kuna wengine ambao, kuna wale wanaitwa vishandu. Mnawafahamu vishandu? Wanafanya shughuli gani vishandu? Wanapora watu, wako kwenye pikipiki, pikipiki inatembea, mtu una simu yako, wanafanya nini? Wanakupora. Au mama anapita na pochi yake, wanafanya nini? Wanakupora. Sasa hao naamini bodaboda mnawafahamu. Sasa naomba tushirikiane hao watu tuwaondoe hapa Mpiji. Sawa eh? Mnaniahidi huo ushirikiano? Bodaboda? Mnaniahidi? Na vishandu mnawafahamu wengi, utakuta bodaboda plate number ameiminya hivi. Ili akitembea hivi hata akifanya uhalifu huwezi kusoma. Uongo? Na mhalifu afu kakaa kimya, hutaki kumtolea taarifa, wewe ndio unamlea. Watu mnawafahamu wahalifu, hamtaki kuwatolea taarifa. Na mfano mwepesi tu, uhalifu sio lazima mtu anayevunja maduka, anayekaba watu, hata anayevuta bangi na kuuza bangi ni uhalifu. Tunaelewana eh? Tunaelewana? Wanaovuta bangi na kuuza bangi nao nini? Na hapa tunao hatuna? Tunao hatuna? Wape salamu. Salamu zenu wao wanaofanya hivyo. Wapo, kuna nasikia hapo shuleni kuna shida. Hapa jirani hapa. Wewe peleka taarifa sahihi kwamba mtu fulani anaitwa fulani, anakaa nyumba fulani, anafanya 1 2 3. Aidha ukishindwa kupiga message andika, tutaifanyia kazi. Tunaelewana mzee wangu? Lakini nimewatangazia kuna watu hawa vijiwe vya hapa wanauza bangi na kuvuta bangi. Tusije tukalaumiana, tunaelewana eh? Tusije tukafanya nini?
KM Online TV.